Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Ezekiel, habari za wakati huu?
Salama kabisa Juma, salama salmini.
Naam, tumeungana na wewe moja kwa moja tujulie hali ya timu, maana timu ilikuwa na safari kule, hapana shaka mtakuwa mmewasiliana, waliwasili salama na maendeleo yao huko.
Na timu imefika Morocco salama salmin. Wachezaji wamepumzika na leo matarajio yetu ni kwamba timu itafanya mazoezi jioni hii. Tofauti ya muda kati ya Tanzania na pale walipo Morocco ni masaa mawili. Kwa hiyo majira ya saa 12 za huku hivi ambapo kule itakuwa saa 10 watu watakuwa wameshaanza mazoezi. Kwa hiyo timu imekaa vizuri na kila mmoja amefurahia kile ambacho amekiona huko Morocco.
Na wengine ambao mlisema watasafiri pia tumepata taarifa wameondoka leo.
Yes, kuna wachezaji ambao wameondoka leo na tunataraji kwamba kufikia mwishoni mwa wiki hii, kwa maana Jumamosi, Jumapili, tutakuwa na kikosi kizima kule Morocco.
Na walioondoka ni jumla ya wachezaji wangapi leo,
Wameondoka wachezaji takriban 8.
wakiwemo wachezaji wapya?
Yes, ndio.
Lakini vipi, mmestuck tena, mmesimama kwenye usajili mlivyotambulisha mkatulia tena?
Hatuja start. Kuna namna ambayo tumepanga kwamba tutatangaza usajili wa Simba, sio katika namna ambayo imezoeleka muda wote, lakini dirisha inafungwa tarehe 15 na nikuhakikishie kwamba kabla tarehe 15 tutakuwa tumetangaza wachezaji wapya waliosajiliwa.
Kwa hiyo mmeamua kubadilisha gia angani baada ile ya mwanzoni,
No, kubadilisha gia angani ni nadhani mambo ya siasa hayo. Ni kwamba kuna utaratibu tumeona unafaa kwa wakati. Tunakwenda kwenye Simba Day. Simba Day na mambo yake. Kwa hiyo kwenye hiyo spirit ya Simba Day, kwenye spirit ya maboresho ambayo yanaendelea Simba, tukaona hebu tufanye kitu kingine ambacho tulikuwa tukifanya huko nyuma, na ndio sababu nadhani kwa kama sikosei, kabla ya wiki haijamalizika tutaanza kutangaza katika namna ambayo tunaitaka.
na mmeshakamilisha tayari usajili ama mmebakisha bado nafasi?
Dirisha inafungwa tarehe 15. Timu kubwa kama Simba wakati wowote, muda wowote, lolote linaweza likatokea.
Vipi Miquissone, yeye anakwenda lini au amekwenda leo?
Simba haijawahi kwenda wapi?
Morocco ndio.
Miquissone ana ruhusa na klabu imemruhusu hiyo ruhusa yake. Kwa hiyo ruhusa yake ikimalizika atajiunga na wenzake.
Ambayo ni ya muda gani ruhusa yake?
Hiyo ni mazungumzo kati ya klabu na mchezaji.
Lakini vipi, maana tumesikia deal done tayari Al Ahly kule.
Umesikia kutoka Simba, umesikia kutoka Al Ahly.
Tumezipata tu nyepe nyepe za mtandaoni.
Msemaji wa Simba anazungumzia taarifa rasmi za Simba.
Kwa hiyo kama deal itakuwa done mtatujuza.
Tutawajuza bila shaka wakati haitachelewa dakika 3.
Na ofa ya Chama mmepokea?
Hiyo taarifa ya wapi?
Hii ofa ya Chama na yenyewe kwamba tayari kule Morocco wanamuhitaji, wameshaleta ofa kwenu, mmepokea?
Ukishapokea ofa maana yake ni kwamba wamekubali kufanya biashara. Wakati kama huu niseme tu wazi Juma kwamba sina cha kuzungumza. Mimi kwa nafasi yangu huwa napewa taarifa ya kusema jambo wakati ilikuwa limeshamalizika. Mpaka sasa hivi sijapewa hiyo taarifa yote kuhusu Chama, na ndio maana Chama yuko na wenzake mazoezini huko Morocco, na mkataba na Simba, na sijapewa taarifa nyingine tofauti na hiyo.
Tumalize kabisa Ezekiel, Banda kapewa jezi namba 11 ambayo alikuwa anaivaa Miquissone
Banda mwana namba 11 kaivaa wapi? Maana Simba unafahamu kwamba tuna msimu mpya huu na tunatarajia kuingia, mnajua tuna mtu mpya ambaye atakuwa anafanya biashara ya jezi na bado hatujawatangazia kuhusu jezi mpya. Sasa jezi namba 11 ambayo kaivaa Banda hiyo umemwonea wapi Juma?
kule Morocco.
Hapana, jezi hizi jezi nadhani zinaonekana wakati wa mechi. Mimi sijui kama kavaa jezi namba 11, kwa hiyo naomba hilo swala nisilicomment.
Tunakushukuru sana kwa muda wako Ezekiel.
Juma, nakushukuru sana bwana. Asante sana.
Asante.